Laa kajo iyiololo amu keji Mheshimiwa Sankok, entooshoki nkaik. Naa waheshimiwa mapasta, midolta taa ajo ng'ojine oltung'ani, kake meyieu taa neomonokini amu nemekure eaku orbungei. Enchoo ake eton nejia amu meeta ninye disability hata kidogo. Karibu.
Misisi Olaitoriani, misisi Enkai, ekenyor intae oleng. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki, the new sheriff in town and the only professor in politics, karibu sana hapa Narok. Your Excellency, the Governor of Narok, Patrick Ole Ntutu, ambao tunamuita the King of Development kwa sababu ya ile maendeleo ameleta hapa Narok. Mbunge mwenzangu ambao ni Gabriel Ole Tongoyo, viongozi wengine MCAs wako hapa, pia baba yangu na ni kiongozi Julius Ole Sunkuli ambao alikuwa wakati moja the Minister of State in charge of Internal Security tenapa taa dei kata enapa ayie enkop naji Ole Moi, neeku mendala. Pia tuko na MCAs wote ambao wako hapa, baba zetu wa kiroho ambao wako hapa, niko na heshima sana kwa sababu yenyu. Your Excellency the Deputy President, kwa sababu leo ni kanisa, Hebrews 13:2 inasema kwamba ukialika mgeni kwako, labda umealika malaika. Sisi tumealika huyu mtu anaitwa Farouk Kibet, amekuwa mmoja wetu na ako na damu ya Kimaasai na amekuwa malaika kwetu kwa sababu yeye leo ndio amepanga hii mpango. Tunamshukuru hata kama hayuko saa hizi. Your Excellency the Deputy President, sisi ni watu wa amani na sisi ni watu ambao tuko ndani kabisa ya broad-based government. Your Excellency, wakati nilifika hapa nilipigia ndugu yangu Senator Ledama nikamuuliza kwa nini huyuko hapa. Your Excellency akaniambia hukumueleza unakuja Narok. Nataka wakati mwingine tukikuja Narok pia Ledama Olekina Senator pia akuwe pamoja na sisi kwa sababu tuko ndani ya broad-based government. Na kwa sababu ameniambia ako kwake nyumbani Anganasa, labda Your Excellency ukienda nyumbani Nairobi utaweza mpitia nyumbani umsalamie, kwa sababu tuko katika broad-based government na tumelete broad-based government kwa makusudi ya kuunganisha Wakenya, na tumelete Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga yeye ndio the king of peace, kwa sababu huyu mtu alifungwa na Moi miaka 9, lakini baadaye akaungana na yeye, akakubali amani na yeye, akakubali peace na yeye, wakakuwa kitu kimoja kwa KANU NDP merger. Raila Odinga pia walisungushana kama Marinda na Kibaki, lakini baadaye wakatoa amani, wakaungana, wakakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo Raila Odinga anapenda amani na ndio sababu tumemlete. Wakati mwingine walipigana na Uhuru Kenyatta, wakatukanana mganga mlevi, lakini kupitia handshake wakakuja wakakuwa kitu kimoja, na sasa wakaanza kufanya kazi pamoja, kwa sababu yeye ni mtu ambao habebi chuki, anapenda amani. Baadaye na William Ruto tukasema Naroro Nguk ni nyororo rara ele teregeyai ataweka yeye kwa wheelbarrow apeleke yeye Sugoi. Kidogo wako ndani ya wheelbarrow pamoja, wanaelekea Siaya, kwa sababu Raila Odinga ni mtu mwenye anapenda amani. Kwa hivyo wale ambao wanapinga broad-based government, tutawaambia leo ndani ya kanisa washindwe. Tutawaambia nini? Washindwe. Sisi tunataka amani katika nchi ya Kenya. Your Excellency Professor Kindiki, wewe ni profesa. Wakati wa ICC watu wengi, watu wetu, Rais William Ruto na former President Uhuru Kenyatta wangefungwa. Ulikuwa mbele kwa wakili wote ambao walitetea hiyo ICC, ukahakikisha kwamba wametoka kwa magereza ya wazungu ili Kenya ionekane ni nchi uhuru. Kwa hivyo wewe, Your Excellency the Professor, wewe ni mtu unaaminika sana kwa uongozi, kwa ujasiri na pia kwa akili, kwa sababu you are the only professor in town. And professors never retire. And if they retire, they don't tire. And if they tire, they don't die. And if they die, they don't rot. And if they rot, they don't smell. If they smell, they smell rose flower. Your Excellency the Governor, nikienda kumalizia, na nataka Professor Kindiki asikie vizuri sana. Huyu governor ni mtu wa maendeleo, na sisi tukubali ukweli, hakuna haja ya kudanganyana. Unajua kama hakuwa anafanya maendeleo, mimi ningemwambia ukweli. Your Excellency, huyu mtu amejenga hospitali 60, 60, na kila hospitali iko na mpaka newborn unit, incubators, nebulizers, na hakuna hospitali anaenda kulaunch, anaenda kufungua wakati ambao watu wanatumia na wanatibiwa ikiwa na madaktari ndani. Na sisi tulikuwa tunapoteza watu wengi, haswa wamama wakati wanajifungua, kwa sababu mpaka tupeleke Tenwek, mpaka tupeleke Longisa, mpaka tupeleke Kijabe, mpaka Eldoret, kwa sababu mamashini haziko kwa hospitali. Sasa health center 60, mpaka karibu mahospitali ikuwe mingi kuliko wagonjwa. Kwa hao mengi ama machache, mimi nimesema asanteni sana, and Your Excellency the Deputy President, sisi tuko pamoja na wewe na kiongozi wetu ambao tunamuita Naroro Nguk, na kwa sababu hujui Kimasai nataka kukutranslatea Naroro Nguk. Naroro Nguk is a courageous moran who can walk on burning charcoals without blinking an eye. Nejara no ajole dein ora laro mugwana lenki nyanga sida na ikor kara anami manyo ishira kanisa. Pole irpastani.
Emiwoshoki ninye Ole Sankok nkaik naaduo nairowua. Mheshimiwa Deputy President, pia ningependa kukuonyesha kabla sijaamsha ma MCA wasimame wale ma professionals wetu wakiongozwa na nimeona wakiongozwa na msichana wetu wa Kingwe ya Wamasai. Ako huko, simama huko uonekane Lydia. Simama tu, hakuna mtu shogi Lydia ngai kami yelolo Lydia.